Number 2, kila faida inayobaki pale, wewe unasema hivi, mimi nikiwa hai ile faida asipewe mtu, iwe tena invested. Kwa hiyo lazima wewe umeshamteua mtu kwa kufanyia hiyo kazi ambaye anaitwa mutawali au Kiingereza wanamuita trustee. Kwa hiyo umemappoint mtu kama trustee kwa ajili ya kuinvest zile mali zako, anaendelea kuinvest, anaendelea mpaka siku ambayo wewe unasema conditions hizi zikifika muda wake, tumia mali zangu za wakfu kufanya 1, 2, 3. Kama nini? Mfano, unasema hivi, mimi nikifa mali zangu nilizotoa wakfu hii ya familia, wakfu al-ahli, nataka zifanye mambo yafuatayo. Namba 1, kulipa gharama za matibabu za watoto wangu. Namba 2, kusomesha watoto wangu mpaka wafike the highest of universities. Namba 3, wakimaliza vyuo na wakakosa kazi wapewe mitaji kutokana na mali zangu. Kwa hiyo ukaweka hizo taratibu zako zote kwenye ile inaitwa waqf deed. Alafu unamkabidhi huyo mtu ambaye ndio trustee, kwa hiyo inaanza kufanya kazi. So ukiwa wewe hai, maana yake kwa sababu wewe hutaki kuchukua tena. The moment umetoa mali yako kwenye wakfu, sio mali yako tena, ni mali ya Mwenyezi Mungu for the benefit ya wale ambao umewataja. Kwa hiyo itaendelea kufanyia uwekezaji, itafanywa miaka 10, 15 na nini na nini. Na wale ambao wanafuatilia mtaona familia kama za Kindi karibia zote majority wana family trust.